Rasmi leo ni simu yangu. Okay. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku moja muhimu sana katika historia ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kwa kweli nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge, mama zangu wapendwa wawili hawa, kwa namna ambavyo wameona umuhimu wa jambo hili mahususi. Lakini wapongeze sana waheshimiwa madiwani ambao wamefika kwa wingi wakiwa ni wawakilishi wa wananchi. Lakini kubwa kuliko ni washukuru sana wenye viti wangu wa mitaa kwa kuona umuhimu wa kujumuika kwenye mambo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiona hawa watu wote wamekuja na kama walipata taarifa wengi hawa wakakubali kuja, tafasiri yake ni kwamba hawa ndio hawataki migogoro ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ya ardhi, na waliobaki kule wanaipenda penda, inawezekana kuna maslahi moja mbili tatu wanapokea kutokana na migogoro hiyo. Lakini siamini kabisa kiongozi kuanzia ngazi ya mtaa na ngazi ya kata ambaye anaweza akabaki kwenye mtaa wake au kwenye kata yake na ana taarifa juu ya jambo mahususi. Hata nilipoteuliwa mwaka 2015 kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, kazi yangu ya kwanza kila Ijumaa ilikuwa ni kusikiliza migogoro ya ardhi, migogoro ambayo haiishi, na mpaka nawakumbuka na wala siwezi kuwasahau, mahakama ya ardhi wilaya ya Kinondoni walilazimika kuongeza na siku ya ziada, tukawa tunafanya mpaka Jumapili, lakini bado hatukuweza kumaliza migogoro ya ardhi. Tunapo ya mwarobaini ulio wewe waziri wa nyumba na makazi na wizara yako ya kutusaidia wananchi kujitambua na kutambulika, kwetu ni faraja kubwa sana na ni hatua moja ambayo inatupa matumaini mapya. Na hiki ndio kinadhihirika kwamba kweli uongozi wa awamu ya tano bado umejikita kwa wanyonge. Nilikuwa namwangalia rafiki yangu hapa, mwenyekiti wa hivi, bado kile cheo chako nacho cha mwenyekiti wa wenyeviti wa UKAWA? Ah, okay. Sababu ana cheo chake. Waziri wangu wa TAMISEMI ufahamu tuna mwenyekiti wa wenye viti, lakini wanasema kwamba ukubwa ni dawa. Amekuwa mzee mmoja wa msaada sana, na huu UKAWA anatumiaga tu kwenye vikao vyao kule, lakini akija huku ni CCM. Kwa tuna na ndio maana kwenye mambo ya maendeleo yeye tuko nayo Dar es Salaam yeye. Kwa mimi nakushukuru sana sana Mheshimiwa Waziri, na kwa kweli ninakupongeza sana wewe na wizara yako, na nazidi kumshukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo kwa namna ambavyo anacheza kama kiungo asiyekubali timu yake kushindwa. Sababu wako wachezaji wengine anataka afunge yeye tu. Yaani kama ni mpira atoke na golini mpaka ahakikishe goli jingine unaingia. Lakini Selemani Jafo anahakikisha kwamba anauchezesha vizuri mpira. Tunaona mambo yanavyokwenda kwenye mambo ya afya, tunaona mambo yanavyokwenda kwenye upande wa afya, hakuna mtu asiyejua, mpaka vituo vyetu vya afya vinazidi kuongezeka. Tunaona mambo yanavyokwenda kwenye upande wa maji. Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, tunakopesha maji sasa hivi wananchi, yaani unaunganishiwa kwa mkopo, ukipata hiyo utalipa taratibu mbele ya safari. Lakini tunaona anavyozidi kucheza mpaka kwenye Wizara ya Ardhi, tunavyo responsibility, na hatimaye wananchi wanaona matokeo leo katika mkoa wetu. Kwa mimi nakushukuru sana wewe na nina matumaini makubwa, na niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wanalizwa kwenye kutransfer hati, wanalizwa kwenye umilikishwaji, wanalizwa kwenye kupimiwa, wanalizwa kwenye urasimishaji. Kuna kila maeneo yanayohusu ardhi yamewaacha watu wakiwa na alama na majonzi na mioyo yao ikiwa na masikitiko makubwa. Lakini leo tunaona hatua nyingine mpya, na sisi Ngazi ya mkoa, mimi na timu ya wakuu wangu wa mkoa wa wilaya, ninao matumaini makubwa ya kwamba hakuna ushirikiano utakaoombwa na wizara yoyote kwenye mkoa wetu tukaacha kuungana mkono. Yale yote mtakayosema leo viongozi wetu wakubwa, Mheshimiwa Waziri Jafo pamoja na mgeni wetu wa heshima leo Mheshimiwa Waziri wa Nyumba na Makazi, sisi vijana wenu tutakwenda kuyatekeleza kwa kasi ya mwendo wa Dreamliner. Mwisho, Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu wa heshima, zoezi hili ninawaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi. Ninawaomba tuunge mkono. Kama kweli nyinyi mmechoka kama ambao sisi viongozi wenu tumechoka kusikia migogoro ya ardhi, tungetamani na sisi angalau 2020 tusahau shida na adha na mateso ya migogoro ya ardhi kwa kuhakikisha kwamba moja, tumepimiwa; la pili, kama hatujapimiwa basi tumerasimishwa; lakini la tatu, basi tuingie kwenye mfumo ambao leo unazinduliwa wa kuhakikisha kwamba yule ambaye yuko kwenye makazi yasiyopangwa, yasiyopimwa, basi ana leseni ya makazi ambayo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi leo inakwenda kuzindua mpango huo. Ninawashukuru sana viongozi kwa kuitikia, na wale ambao hawajafika kwa sababu moja au nyingine tuwapelekee ujumbe. Na ningetamani wenye viti wangu wa mitaa tushindane kuhakikisha mitaa yetu ambayo haijapata hati, haijapata kurasimishwa, haijapata leseni ya makazi, basi chini ya uongozi wako ewe mwenyekiti wa mtaa, uhakikishe mtaa wako unapokwenda kwenye uchaguzi 2019 mwezi wa 9 au wa 10, basi mtaa wako na ukabidhi ukiwa na document na wananchi wako wana furaha. Asanteni sana na washukuru sana viongozi wangu.